Bwana, mambo vipi? Na imani wazima kabisa. Karibu tena kwenye channel hii ya Ramani Huru, na kama bado huja subscribe basi unakosa vitu vizuri. Hakikisha una subscribe na una share na rafiki, ndugu, jamaa, ili tuendelee kuelimishana vitu mbalimbali kama hivi hapa. Leo hii tumekuletea jengo hili hapa, lina jumla ya vyumba vinne. Lina master bedroom, pia lina self na self ziko mbili, pia lina single moja, lina public toilet, pia lina jiko na lina store na lina dining. Kwa hiyo ni nyumba ambayo imekamilika kwa kila kitu. Kwa hiyo sasa, karibu sana kwenye channel hii ili uendelee kujifunza na kuelewa vitu mbalimbali kuhusu ramani za nyumba. Hili jengo lina upana wa square mita 14.3 kwa 16.3. Kwa hiyo kwa upana huo inafanya kuwa na square mita 233.09 ndio kubwa hili jengo. Pia hili jengo lina uwezo wa kutumia tofali za bloko 3000 zinaweza zikatumika kwenye hili jengo, tofali 3000 za bloko. Pia linaweza likatumia tofali 10,000 za kuchoma, zile za kuchoma zile ndogo ndogo. Kwa ambao wataamua kutumia tofali za kuchoma watatumia tofali 10,000 zinaweza zikatumika kwenye kukamilisha hili jengo, kulimaliza kabisa boma lake. Pia hili jengo linaweza likatumia bati 102 zinaweza zikatumika kwenye hili jengo, bati 102. Pia kama bati zako unavyoziona zilivyokaa hapa, nimekaa kisasa kabisa na vizuri kabisa. Pia hili jengo lina sehemu mbili za kuingilia, kwa maana kwamba lina front porch, pia lina kitchen porch, kwa maana kwamba sehemu ya nyuma kule ya kuingilia. Pia hili jengo kwa upana niliyokusomea hapo mwanzo linaweza likakaa kwenye kiwanja chenye square mita 400, kwa maana kwamba 20 kwa 20, viwanja vingi viko hivyo, inaweza likakaa vizuri na likafit na ikawa ni jengo zuri kabisa kwa ajili ya makazi. Pia hili jengo linaweza likatumia mbao 120 zinaweza zikatumika kwenye hili jengo. Tunazidi kuelimishana jamani. Kwa hiyo kama kuna swali unaweza kuandika kwenye comment hapo, tukazidi kupeana elimu mbalimbali kuhusu ramani za nyumba. Na huu ndio unaonekana hapa ni upande wa nyuma wa jiko ambao nilikuwa nakwambia kwamba ni kitchen pot, ndio huyo hapo, ndio huo hapo. Pia hili jengo lina uwezo wa kunanilia hapo, kama ambavyo unaliona hapa, hili jengo pia tunaweza tukalipunguza likapungua kwa kiasi, lakini haiwezi kupungua sana kwa kuepuka kuharibu muonekano wake. Pia kwa ambao jamani mnajiuliza mnatupata vipi sisi? Sisi tunapatikana mkoa wa Mpanda, mkoa wa Katavi huku, wilaya ya Mpanda huku, kwa ambao mnashai kusikia. Tunapatikana huku. Kwa hiyo kwa ambao wako mbali na eneo letu, ramani zao zinawafika tu eneo lolote lile duniani kote, ramani zinaweza zikafika tu, kwa maana kwamba tunatuma kwa njia ya soft copy, kwa maana kwamba kwa WhatsApp, then unaiprint wewe. Kwa ambao kuna usafiri panafikika kwa basi, tunasafirisha kwenye mabasi, lakini ni bora zaidi sasa hivi kutumia kwa soft copy, kwa kuwa sasa hivi hata ukitaka kuomba kibali cha ujenzi tunatumia soft copy peke yake, so hard copy. Kwa hiyo ni vizuri zaidi tu kwa kutumia kwa soft copy, then wewe utaskani, baada ya hapo uta apply kibali. Kwa hiyo asante sana kwa kunisikiliza.